Inaandaliwa hata miaka 6, miaka 7. Kombe linatengenezwa leo, kesho kutwa mechi. Kombe linatengenezwa siku 3, timu zinazoshiriki 3. Anapiga mechi moja, ya pili anatoa sare, eti bingwa. Ana ubingwa gani yule? Kombe lenyewe lijulikana hata TBC inashindwa kutangaza hapa. Wachezaji waeleweki, wamewaokota okota huko, kombe lieleweki, wanalichonga chonga sido hapo. Mimi nimeambia hata watoto wenye wazazi wanashabikia timu ya Simba waangalie majagi yao majumbani mwao. Wakiona tumebeba ligi kuu pamoja na FA, wataenda kubeba majagi tena, watapaka paka rangi kujifariji, watakuja kutangaza tena hapa kuna ubingwa. Hapa ubingwa hakuna hapa. Na mimi nimekwambia hii ni timu ya wananchi. Hata ukichukua bendera ya taifa ukija kulinganisha na nguo yetu unaonekana Mtanzania jinian. Sio yale malapulapu yao mekundu yale kama nyanya yale. Waje wanakuja kutuchafulia mazingira. Na ndio maana hata walivyopata kile kipenati cha papatu papatu kule nani kule wapi kule Kongo. Manara sijui alikuwa na wahamasisha alikuwa anakataza aende akawapokea uwanja wa ndege. Nikamkana kwenye chombo cha bala na kanusha, nasema tusiende kuwapokea kwa sababu yule alishachungulia kwamba kigoli chenyewe cha papatu papatu. Sasa tukija kwa wale watu tupiga nyingi na wale wamenunua mechi ili waweze kushinda waonekana wana timu, lakini pale hamna timu pale. Sasa ile timu sasa na singlet tukinyanyua tu hivi kwapa zipo nje. Pale timu hamna. Mimi nimekwambia kabisa. Mimi nimewaambia bodi ya ligi wakitaka Watanzania sisi ni wamoja, ni wakarimu. Wakitaka kuendesha soka jinsi linavyotakiwa, bingwa apatikane kihalali na sio makando makando wanaoyaleta wao. Wanakuja kusababisha mpaka watu tunaanza kufukuzana, tunaonekana kama tunataka kuwavamia viongozi, kumbe wao ndio wanasababisha. Sasa mimi nimekwambia leo wenyewe ukitaka kujua Yanga inanyanyaswa, leo nimekuja na mua, wanaokataza mua nisingie uwanjani na mapaka hapa. Sasa kati ya mua na paka hivi nani kabeba mnyama hapo? Na wakati serikali yenyewe inakataza mtembee na wanyama. Kwanza paka mwenyewe anatumiwa na wachawi. Leo uje mlete uwanja wa taifa. Anakuja kutafuta nini? Mimi unanikataza nisile mua. Kwa nini mua? Mua hata daktari anasema kula mua kwa afya inakujenga katika kiafya. Unakuja kunikataza mimi nisiingie na mua. Basi nao wakataza wasiingie na mapaka mapaka yao. Sasa tumuungi Simba, hatuiungi TFF, hatuiungi bodi ya ligi, apigike. Wakipigika tena TFF ndio tutawazomea kwa wingi. Niwaambia wana Yanga wenzangu.
Bana Mashaka, naomba unipe dakika zako mbili za kumzungumzia Carlinhos na furaha ambayo amekupa leo.
Yaani pale Yanga soka Carlinhos wote ni wachezaji halali na wako bomba kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni filigisu filigisu tu. Kama unavyoona tulinyimwa penati mbili hapa. Mechi ilikuwa tunashinda. Hata Mbeya kule tulinyimwa penati ya wazi. Mechi ilikuwa tunashinda. Lakini Yanga kwa sababu ni wastaarabu, ni watukutu, ni ambao ni watu ambao wanaojitambua, hatukutaka kuingia uwanjani wala kung'oa viti. Kwa hiyo sasa wao kama wamezoea vurugu vurugu kwamba tuweze kutunyima penati, tuweze kuingia uwanjani tupige mabomu au tuweze kung'oa viti. Hapa vita ving'oki, ubingwa tunabeba, wajake watajiji wao wenyewe na roho zao mbaya.
Simba wana game tarehe 23 na Al Ahly. Wana game Simba na Al Ahly katika mchezo huu.
Mimi nimekwambia, yani mimi maombi yangu Simba Jumanne apigike goli 7. Yani mimi apigike goli 7. Na waomba watu wa Yanga, yani kama mlikuwa mnashindwa kuja kuhudhuria timu zenu, timu yetu hii hapa. Yani Jumanne tuje kwa wingi tena, ikiwezekana tuvae na misuli kabisa. Tuwe tunajitanua namna hii. Yani sio ni mwendo wa kukunama namna hii. Kama una koroani nyumbani kwako beba. Kama una Biblia beba. Zitapiga dua hapa. Yani likipigika Simba Manara Tanzania mwana jiuzuru TFF nao wataona hakueleweki na bodi ya ligi. Mimi nimekwambia sasa hivi mpira sasa hivi nawaomba tu viongozi wa Yanga kama wananielewa, mpira sasa hivi ni filigisu. Mtu akimwaga mboga we mwaga ugali, potelea mbali. Na ndio maana hata nani alizungumza kidogo tu kuitetea timu ya Yanga, wakampiga mpaka leo wamemfungia sasa hivi sijui miaka 5. Kwa hawa yani wanatafuta filigisu filigisu tu. Sasa ndio maana huyu nani kasema kwamba mimi nazungumza, mkileta ujinga sisi tunajitoa kwenye ligi, tuone sasa wakijitoa, tuone hii ligi itaendeshwaje. Maana nchi hii imeshikiliwa na Yanga. Yaani utake usitake, wale walisaulika na Waarabu tu hapa. Na ndio maana unakuta hata magoo yao mekundu. Magoo mekundu yanapatikana sehemu gani wewe? Si waganga kienyeji, mganga kienyeji ushawahi kumuona anakaa kwenye marumaru, kwenye vumbi huko na banda la nani, la kufugia sungura.
Manara jana amesema kwamba Yanga msijidanganye, ubingwa sio mchezo.
Anasema tusijidanganye.
Msijidanganye, ubingwa sio mchezo.
Kwa hiyo Yasa anategemea. Sasa wewe Huyo Manara mwenyewe lazima aseme hivyo, asiposema hivyo atafukuzwa kwa muuza juisi kule. Kwa lazima atetetete kibarua chake. Yule muuza juisi tunamwonaga anauza Mo Energy pale Vingunguti. Kwa lazima aseme hivyo ili aweze kutetea ugali wake. Kwa Manara, yani yule ni mfananishi kama Khadija Kopa mwimbaji taarabu. Utajiju wewe, utajiju, na sisi tunasema na sisi tutakuja hivyo hivyo. Kwa na sisi tunakwenda hivyo hivyo anavyotaka yeye. Na ule nani wake alivyokuwa kama kitimoto, mimi nimekwambia itazidi kwa mara mbili ya pale. Sisi azungumza asizungumze. Eh bwana, nimekwambia mimi nilishapa kabisa. Yanga asipobeba ubingwa mwaka huu, inyeshe mvua yaje mafuriko, ubingwa lazima. Asipobeba, mimi nimekwambia kibanda changu natia moto na mimi mwenyewe najilipua. Hey, mimi nimekwambia
Mzee wa Utopolo, unasemaje?
lazima.
Serious kabisa.
Nimesema hivi hapo unaponiona, kwa sababu naangalia hata wachezaji wenyewe. Wachezaji walikotoka sisi tulikuwa tuokoti kama wanavyookota wao. Hebu niambia mchezaji wa Simba, mchezaji gani aliyoteremka uwanja wa ndege pale? Tulikuwa tunaona kuna kucha tu asubuhi tunamwona mtu anasaini kwenye klabu ya Simba. Unaona? Unajiuliza, kaja na Fuso, kaja na Fiati, kaja na Kimbinyiko, huyu kawanga usiku. Lakini sisi usajili wetu tulikuwa tunawapokelea uwanja wa ndege, kila dunia zima inajua kabisa leo Tanzania kuna mchezaji anaenda kupokelewa. Pale uwanja wa ndege panaonekana masaa 24. Sasa kama mtu anaenda kupokelewa, sasa wao walikuwa wanakwenda pale tunaona tu ana sign. Wamepita njia gani? Kama wajaja na Kimbinyiko au Fuso au Fiati. Pale hamna mchezaji pale. Na wale ushamba wao, yani wale ushamba wao. Ukiwafunga kosa mchezaji. Yani wale ukiwaona wakimwona mtu amevaa socks ndefu kama mimi mchezaji. Yani majamaa wale mashamba. Wale hawana issue, yani pale hamna wachezaji. Yani mimi nimekwambia we hapa hapa Jumanne asipopigika Simba. Siku mechi ambayo tukuja kucheza FA na kuja uchi mimi. Simba asipopigika tano hapa. Mimi nakwambia wewe, mimi nakwambia.